Timu paswa kichwa, timu ya taifa hii hapa tena wanaita Fish Boyfriend. Inazidi kusonga mbele kama kawaida tena. Mimi naitwa DJ Six Fingers, the King of Fingers, Bablinhos, Baba la Baba. Tuko na wadhamini wetu Jena Mtita Unisex Saloon. Kama kawaida pia nikukaribishe na picha zetu nzuri kabisa za ukweli. Zile kalikali za mwaka zote zinapatikana hapa. Na hii wanaita Fish Boyfriend. Ngoma inazidi kusonga mbele tena kama kawaida. Wanaita Fish Boyfriend. Adubwa shika ili hapa dubwana zaga zaga kama kawa kama kawaida tena Fish Boyfriend.
摧毁了你，可是我那么爱你。熄灭双眼，还要看你；淹没双耳，还要听你。当胃疼成双足，我还想要又想你，困住双手，还要抱你。
Sehemu ya nne ya picha yetu nzuri kabisa ya ukweli wanaita Fish Boyfriend. Ikiwa ni katika sehemu ya nne tena picha nzuri wanasema ni Fish Boyfriend na Mr. Golden Voice kama kawaida tena. Sauti ya baba la baba DJ Six Fingers kwenye 1 na 2 wanasema Fish Boyfriend. Yera. Haya sasa,
见风里，受了伤也要相遇。
pale pale tulipoishia ndipo tutakapoweza kuendelea. Basi hii ni sehemu ya nne baada ya kumaliza sehemu ya tatu katika picha nzuri kabisa kweli ya paa wanaita Fish Boyfriend.
风帆的制作水平高低是可以直接
Jamaa kama anajaribu kueleza quality ambayo anaitaka.
在
Kila mtu yuko vizuri kwenye upande wake. Sasa binti anapiga hesabu itakuwaje? Yeye ni mtoto wa kike.
于
Nyundo yenyewe inaonekana nzito kwake.
成也重要，所以呢，需要大家齐心协力。
Yes. Jamaa ndo supervisor.
好，
Marai. Ala.
来，大家休息一下，喝口茶。
Jamani pumzikeni nyote. Sawa sawa. Ikabidi wapewe nafasi ya kupumzika. Labda pengine akabinti ndo kamesababisha. Aise kuna joto kweli sehemu. Njoo unywe maji bana. Nipatie bakuli hapo. Nipe. Binti akapiga hesabu, yeye ya kwake bado hajaisha. Ya yule anamuita macho ya samaki kamaliza. Akasogea paka pale, kaja akabeba hii, akarudisha, akaweka ile pale. Unaona mambo haya? Yaani kambadilishia. Kaambia pumbavu macho ya samaki. Wewe unafikiri kwamba wewe si ulichukua advantage ukaniletea ujinga mimi? Mara hey!
开工了。
Njoo! Baada ya kazi jioni huku. Basi mwamba akarudi hapa. Sasa anafika anashangaa, hii imekaa vibaya, mbona sio ya kwangu hii? Maana akachukua randa anashangaa, hii hapana. Hii sio ya kwangu.
别管事，
Meneja Lee.
我的桅杆让人调包了。
Mbona hii basi yangu imebadilishwa? Eh? Basi yake imebadilishwa. Kuna kitu kama hichi kimetokea, anaiangalia ya kwake ni ipi. Sasa mwamba akapiga hesabu. Akaja chap. Amwachie. Anaiangalia hii.
这个是我做的，
Anasema mimi ndo nimetengeneza hii. Ujulan. Nataka kunisingizia mimi? Inatosha, acha ujinga wewe, ni lazi tu juu chochote wewe.
就比这家还
Eh? Mimi ndo nimetengeneza hii. Sisi ni ndugu wote hapa, kama mwachia. Kaiangalia.
有我做的标记。
Hii ndo kitu ambacho nimetengeneza mimi. Ameweka na alama yake pale. Kuna alama ameweka pale. Kumbe aliweka alama. Luli.
吴居兰，这怎么不早说啊？
Ujulan. Kwa nini umesema umeweka alama sasa? Kama unanilaumu mimi sasa.
陆离做了这么多年，像你
Luli, oh Luli. Yaani nimejitahidi sana. Mimi sijawahi kuona mtu mleta matatizo, yaani mfanyakazi mpya hapo mleta matatizo kama wewe.
吴居兰的
Wewe unafikiri ukibadilisha kwako na mtu mwingine, labda pengine ndio utaonekana ndio utatengeneza pesa nyingi bila mtu kujua.
觉得多赚，
Akamwambia mimi sitaki pesa.
为什么这么做？
Sasa kwa nini unafanya haya yote?
吴居兰三番两次的欺负，不能一
Huyu Julian yeye aliniletea ujinga mara kadhaa, kwa anataka kulipa kisasi. Kaambia ujinga gani huu?
这里是，岂是你胡搅蛮缠的地
Ndani ya Changli Shipyard si hatufanyi upuuzi kama huo. Sasa kwa nini unafanya kitu kama hicho? Unavunja sheria ujue.
兄弟们的情谊，
Umeharibu sasa undugu wetu si wote.
这个不服气的样，
Angalia jinsi ulivyo mkorofi wewe. Wewe nikwambie, unaweza ukagombana na mtu yoyote.
不怕变，有
Kama unataka kugombana, gombana na mimi.
跟你别扭。
Akamwambia mimi sina muda kwa ajili yako wewe. Eti tabia gani hiyo? Tabia gani hiyo?
态度，我就得跟你
Tabia gani uliokuwa nani nayo?
听话的成功惩罚是狠，那就要狠狠的惩罚你，
Sasa binti kajisahau. Yaani mtu kama inabidi ni kuadhibu hasa.
你干净。
Akapelekwa kwenda kusafisha mavyungu haya. Mavyungu ya kwenye chemba inaitwa chamber pots. Anatoa harufu sijui, ananusa huu hapa pembeni kwa ajili ya harufu ile. Ai, ai,
这个死鱼眼，
Mpumbavu macho ya tabaki kwa sababu yako wewe.
今日你让我
Kwa sababu unajua namna ya kutengeneza.
10倍。
Nakwambia hivi utalipa mara 10. Mara 10. Mara 100. Mara buku, mara buku. Anasema atalipa mara 100 au buku.
你跟陆一个半
Young Master, wewe na Miss Lu mna pretend kuwa mashipi ya siku.
真会玩，
Ni wawili mnachekesha, pigwa kofi wewe. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
免得穿。
Usiingie ndani na mimi, la sivyo itakuwa shida.
你推险吗？怎么不？
Sasa kwa nini? Nikamwambia tulia. Huyo Young Master anampenda sana binti. Kwa hiyo sasa inabidi aingie huko kwa ajili ya kwenda kuuza hizo. Anauza hizo. Kama vile kweli kajamaa fulani kanachouza hizo candid.
哎，你不是昨天那个借伞给我的人吗？可是
Ngoja.
昨天明明一身，
Lakini wewe jana ulikuwa umevaa kama nobleman, eh?
啊，
Mbona uko hivi leo?
我
Ambia ni kwa sababu jana ilikuwa ninakwenda kumwona mtu muhimu sana.
很重体系的行动。
Lakini leo nimekuja kwa ajili ya kazi.
我去见谁了吗？
关我什么事啊？我为什么要知道？
Anauza hizo. Hasa mimi inanihusu nini? Inakuhusu nini?
什么特别的？我就是去给林大人的府上送了一的
Nilienda nyumbani kwa Lord Lee kupeleka maua fulani ya birthday.
体面一点。
Wewe nikuulize kitu.
怎么穿着船工的衣服？
Mbona umevaa Shipyard Workers uniform na unaonyesha hizi?
流年不利。
Ambaye tena usitaje kabisa, nimekutana na Tiger Star huko. Ni evil spirit.
我来帮你吧。
Ambaye nikusaidie.
嗯，
Weka pembeni nakusaidia. Jamani anajua huyu ni manzi. Pananuka ila atafanya nini? Okay. Kumbuka yeye ni young master, kwao wana hela, kwa hiyo sasa ai. Safisha hizo mapoti. Alalala. Kamaliza.
啊，
Tayari anambia asante.
你我萍水之交，
Wewe na mimi bwana. Ni sawa tu sasa, kwa nini umenisaidia mimi?
我
Actually ni kwamba nauza vitu karibu na shipyards hapa.
一个卖东，一向都是我的大主顾。
Na hawa watu hapa ni wateja wangu wakubwa.
以后
Wala usijali. Wala haihusiani na mambo ya biashara yangu.
你卖 什么？
Kaambia kwa unauza nini? Ambia green tea ball. Green tea ball. Mungu wangu.
我还真是你的大主顾呢。
Kwa kweli basi inaweza nikawa mteja wako mzuri.
我叫
Jina langu naitwa Xiao Xiao Kong.
小相公，这样
Xiao Xiao Kong. Nasema ndio. Jina gani?
的名字是不是为
Umechagua hili jina kwa ajili ya kuchukua advantage kwa mamanzi au? Hapana, wazazi wangu walinipatia hili jina wakati nikiwa mtoto mdogo.
叫起来比较顺口。
Kama wengine wanavyosema, akaambia nilikuwa na rafiki wa utotoni alikuwa anaitwa Xiao Xiao Gong.
绰号？我叫陆离。
我
Jina langu mimi naitwa Luli. Nakujua. Unajua?
意思，
Yaani namaanisha kwamba nilijua jina lako unaitwa Luli.
属下御前将军金林参见皇子。
金陵，
Jamaa kaja kwa anamsaidia, anamsalimia kiongozi wake. Huyu ni general anaitwa Jingling.
你必拘泥君臣。
Akaambia, ambaye ndio nilijificha hapa na kwa siri kabisa kwa ajili ya kulinda kila kitu.
金林受命前来，再会皇心中
Sasa ni mwaka sasa. Najisikia furaha sana kwa kuwa hapa, lakini tafadhali naomba usinilaumu.
此番登岸，
Ukija katika hii ardhi, Kitu cha pekee cha kufanya ni kuwepo katika hii shipyards peke yake.
之所为，
祭司上岸埋
High Priest walikuja kwa ajili ya kununua wine.
查此事，
Lakini baba ameniambia kwamba nije kupeleleza.
我们几个从来没有听到过大祭
Mambo yametokea. Lazima itakuwa ni karibu na maeneo ya shipyards.
这珍珠
Akaambia nimeokota ile PL yake hapa ya huyo mtu. Inaonekana kuna binadamu wamewakamata.
证明
At least tunaweza kuthibitisha sasa area mahali ambapo mahali alipo High Priest.
就在
亦有大祭司
Akaambia sana bidi nitafutie mtu anipelelezee mimi hili na aniambie haraka sana.
不想让人类知道我
Sitaki watu wajue mimi ni nani. Na zaidi ya yote, jambo kuhusiana na High Priest kupotea inabidi iwe siri.
大祭司密尔
Anaambia sawa. Jambo la kupotea kwa High Priest liwe siri pia. Halo. Sasa kabinti kamekuja huku upande wa pili. Hataki mtu yoyote ajue kama yeye ni mtoto wa kike. Ndio maana anavaa kisela. Halo. Kwanza anatundika nguo nyingi huyo. Na kifuani kapitisha mkanda chap ili mtu yoyote asije akajua. Asali yako alikuwa anakuja huku. Wakati anasukuma anaona mlango umefungwa kimtindo. Kuna kitu kimezuia hapa mlangoni. Akagonga kwa nguvu zote. Fungua mlango.
那
Wewe nabadilisha.
都是男的，怕什么？
Sisi wote wanaume. Sasa unaogopa nini?
搞什么花样？
Ana shida gani huyu? Kafungua mlango ti. Akawa ameingia. Kuta kamedondosha hii. Huu mkanda huu. Angalia huu mkanda ni wa nini?
这是什么？
Hii nini?
这是我旅游这商调用的。
Hii nimeweka kwa ajili ya kujinyonga. Nikifukuzwa siku moja tu najiua. Yaani siku nikifukuzwa hapa najiua. Eti ni kamba kaeka kwa ajili ya kujinyongea. Kujinyongea huyu. Haya. Jamaa mkali bwana. Hiyo hiyo. Safi. Safi. Wanamsifia. Sawa sawa. Anageuka akamwona Liuli. Kamwona Liuli hapa. Liuli yuko pale. Sasa macho ya samaki mjinga kajua mimi ni wa kike nini huyu? Emshika. Haya wazee tucheze bana. Akamfuata. Hey! Huyu Julian. Sikuwahi kufikiri kwamba mjinga kweli.
不要之后的人。
Kumbe kuna watu wabakaji huku kwenye hii boti. Wabakaji.
你的衣服掉下来了。
Nguo yako iliteremka hii. Watu tuendelee na michezo bana, wewe anaropoka tu. Ai. Haki ya Mungu. Mbona nionea hivi? Liuli akaja baadaye.
哎呀，
Kamekuja kamekula zake vyombo, si unajua tena vyombo vya kina Scorpion eh?
清酒一斗，胡来，
Wine tamu sana hii. Yaani kule alikoenda kuna mamanzi wakali kinoma noma.
要傻呵呵的样，
Oh Julian, naona kabisa kwamba huna kitu chochote.
青楼见识见识，如何？那个兰儿娘子那可真……
Yaani kuna mtoto mrembo sana pale anaitwa Landry. Eh? Mrembo sana Laneri yule. Huyu Julian akaendelea na mambo yake.
你这什么意思啊？
Wewe una maana gani?
骗子是不是？我告诉你，我在长来两刀通吃
Wewe nikwambie. Wewe usifikiri kwamba mimi eti sina ukali wowote. Unaona mkono huu? Oh.
花了，我就问你服不服？跟花有什么关系？
Kwani swali langu lahusiana nini na hayo mambo? Akaushika mkono wa binti. Anamuonesha hiyo alama. Mungu wangu. Hiyo alama ambayo iko mkononi anamuonesha.
不行，临了还是漏了气，不知道把这死鱼眼糊。
Yaani unafikiri kwamba wewe macho ya samaki utanitriki tena? Nikubali. Nani kasema? Macho ya samaki mwenyewe analala binti. Mtu namhangaikia mtu mwenyewe ambaye hata sielewi. Kenyewe kanahangaika tu na huyu mtu ambaye kenyewe kanamuita macho ya samaki. Wakati huku upande wa pili High Priest maskini Mungu anaadhibiwa. Wamepigwa kweli kweli. Binti anaita mwalimu. Mwalimu anaambia mwacheni mwalimu wangu. High Priest anaadhibiwa vibaya mno.
他都冲我来啊！
Njoni mniumize mimi, mwacheni. Akamwambia wewe, hebu acheni. Tulieni.
Huyu anataka kuadhibiwa, labda adhibiwe yeye.
我再问你一句，
Hai priest, nakuuliza tena.
建成仓
Niambie ile Kangming ilitengenezwaje?
还是你就
Akaambia nitakupatia jibu lele. Mimi sina cha kuongea zaidi.
当真不说？
Kweli wewe utaongea? Kweli utaongea?
人类和鲛人和平相处，
Anaambia katika kipindi ambacho samaki watu waliishi katika dunia kawaida, kuna mambo mengi sana yalitokea katika matabaka. Kama vita iliweza kuvunja ule ukaribu wetu, basi ukaribu hautakaa ukarudi tena.
但你们还是不
Mimi nataka nikwambie tu kwamba wewe unachezea moto ambao utakuunguza mwenyewe. Anachezea moto ambao utamuunguza mwenyewe. Hii ni sehemu ya 4 tu ya samaki, wanaita samaki mtu ama unaweza kuita fish boyfriend. Twende katika sehemu ya 5 ya fish boyfriend tukaone itakuwaje. Sehemu ya 4 imekwisha, sehemu ya 5 inafuata kupitia Mr. Golden Voice mitamboni.